Mwalimu Monica Festo Patrick ambaye kwa sasa ni marehemu, akiwa safarini akitokea kwao Kilimanjaro kwenda kwenye kituo chake cha kazi Simiyu, akiwa ndani ya gari, ndani ya basi, alikutana na mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Makere John. Katika mazungumzo yao, yule dada alimsimulia yule mtuhumiwa kwamba anataka kujishughulisha na biashara ya uchimbaji wa madini. Huyu mtuhumiwa alimshauri huyu mwalimu kabla ya kufanya biashara hiyo aje huku Musoma aweze kufanyiwa kuombewa dua na aje na shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuziombea dua ili biashara yake ya madini iweze kwenda vizuri. Ndipo mnamo tarehe 24 mwezi wa kwanza 2023 Mwalimu Monica Festo Patrick ambaye kwa sasa ni marehemu aliondoka nyumbani kwake kule Itilima kuja mkoa wa Mara. Alipofika hapa majira saa 3 za usiku akiwa na shilingi milioni 9,500,000 alipokelewa na mwenyeji wake ambaye ni Makere John. Kabla ya kumsomea dua, walimshauri kwamba kuna juisi fulani alipasa inywe, akishakunywa ile juisi ndipo dua inafanyika. Kulingana na maelezo ya watuhumiwa, walimnywesha kilevi ambavyo wanasema ni Valium, ile dawa ya usingizi ya hospitali, pamoja na vilevi vingine. Huyo dada aliposinzia wakamnyonga, walimbana, yani wakakosa pumzi. Alipofariki wakamtupa kwenye matete, wakachukua pesa wakaondoka zake.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.